Kwa majina ni Anab Kasim na pia ni mwanabodi katika shule ya Isiolo Barracks. Mambo ya JSS imekuwa ni panda shuka. Kwa njia moja imeathiri wanafunzi na njia nyingine imeathiri walimu, na kwa sababu ukiangalia kwamba walikuwa wametrainiwa katika hali ile ya primary, but JSS imekuja ikiwa na package mzito, na unapata kwamba miundo misingi zile za shule ni duni, na unapata kwamba shule pia ilikuwa inatakikana zile subject, kuna kama zile za science inataka laboratories, hazina laboratories, walimu hawajajipanga vizuri, walimu ni wachache, na unapata ya kwamba kuna kitu kama computer package ambayo hata computer labs hawana. Inanipa wasiwasi kwa sababu yule mtoto anakuwa stressed, anafunzwa kitu ambayo in practical hakuna. Wanatakana waboreshe miundo misingi, wawekeze katika labs katika shule zote na waweze kutrain wale walimu katika hizi subjects, kwa sababu watoto wanafundishwa zile form 1 lessons katika darasa la saba ambayo ule mwalimu hajui.
Kwangu mimi kwanza kabisa nataka kusema kwamba naitwa Fred Maingi, mkaaji wa Isiolo, na ningependa kusema kwamba huu mfumo wa ufadhili katika vyuo vikuu najua unaathiri sana wanafunzi wetu kwa sababu wengi wao wamekaa kama ni chokora katika vyuo vikuu. Ndio, kwa sababu ukiangalia wale watoto wengi ambao wanajimudu wanafika pale vyuo vikuu ni watoto kutoka jamii ambazo hazijiwezi. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ule mfumo ambao ulikuwa hapo awali ni mfumo ambao ulikuwa mzuri kwa sababu wanafunzi wetu hawakuwa nakosa kuingia vyuo vikuu.
Hii ni kitu ambaye tunadanganywa, tunaambiwa wataangalia mwananchi wa chini, lakini ukienda kuangalia kama upande wangu, niko na mtoto alienda akaapply hiyo akiwa mtu wa chini, lakini hakupata. Ule wa juu ndiye anapata hii kitu. Sasa tunauliza, je, kwa nini wanaangalia ule wa juu wanaacha wa chini?